Bana, kuna tetesi ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha Luis Jose Miquissone ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, lakini baadaye akaenda Al Ahly, lakini akarudi tena Simba, hakufanya vizuri, akarudi katika klabu yake ya zamani ambayo imemkuza ya UD Songo. Kwa hiyo sasa hivi amemaliza msimu akiwa na goli 14 lakini na assist kama zote. Kwa hiyo amekuwa ni mfungaji bora kwenye ligi hiyo, lakini pia amekuwa ni bingwa kwenye ligi hiyo akiwa na timu yake ya UD Songo. Kwa hiyo kuna tetesi ama rumors ambazo zina dai kwamba ndugu yetu amerejea tena Msimbazi. Nikiwa najiuliza Simba kwani kuna nini? Kuna shida gani? Kwani scouting ya wachezaji imekuwa ni ngumu sana, ni kipengele kigumu sana toka marehemu Zakaria Hans Poppe aondoke duniani. Simba imekuwa ina struggle sana kwenye masuala ya scouting, yani kupata wachezaji ambao watakuwa spotlight kama kina Clatous Chama, lakini kama kina hawa Luis Jose Miquissone, lakini pia Chris Kope Mugalu, lakini kuna wachezaji wengine kama kina wachezaji wengi Pape Ousmane Sakho, lakini wachezaji ambao wanakuwa na spotlight kubwa kina Fiston Mayele, yani akija lazima watu watamuimba, kina Pacome, unajua yani shida ni nini hasa ambayo iko katika upande wa Simba? Unakuta wachezaji wanakuja wengi, wanasajiliwa kwa pesa nyingi, wanasajiliwa kutoka timu kubwa, wana profile kubwa, lakini akija Simba anakuwa ni mchezaji tu wa kawaida. Lakini kuna watu ambao wamekuja Simba hawavumi kabisa kama Clatous Chama, lakini baadaye akawa ndio lulu na tunu na tamasha kwenye klabu ile ya Simba. Kwa hiyo tunahitaji watu kama hawa, yani watu ambao yani ukute anaweza hata asivume, anaweza hata asiwe na profile, asiwe top scorer kwenye ligi yake, asiwe hivi, lakini muangalie japo mwenendo wake wa kipaji na nini. Tusisajili haya majina makubwa kwamba amefunga magoli 20 kwa hiyo tunamchukua. Tuangalie uhitaji wetu katika wachezaji, sababu hata ukiangalia ile attacking line ya Simba haizalishi magoli mengi, yani imekuwa ni labda ni namba 10 au kina Ahoua ndo wanakuwa wanafunga magoli, lakini wale strikers ambao tunawategemea wakina au Selemani Mwalimu, kina Steven Desse Mukwala wanakuwa na heka heka nyingi sana ambazo sisi hatuzihitaji kama mashabiki. Kwa hiyo kurejea kwa Luis Jose Miquissone kuna leta chachu pia ya imani ya mashabiki, kwa sababu watu ambao walipoteza imani kabisa, lakini je, ataweza kumudu? Kwa sababu inakuwa ni mara ya pili sasa anarejea katika wekundu wa Msimbazi Simba na kupewa nafasi kama itakuwa ni kweli anarejea. Wewe unahisi ataweza kutibu matatizo ambayo yapo? Kwa sababu kikubwa ni combination. Unaweza mkamleta mchezaji lakini akawa haelewani na wale ambao amewakuta pale, yani hajazoea kucheza mifumo ambayo wanacheza watu kama wale. Kwa hiyo nikupe nafasi uweke comment yako hapo chini.